Malipo hapa hapa duniani, akhera kule zinaanza kupigwa hesabu tu. Ukiona wewe unapenda kula vya wenzako, ujue kabisa na wewe pia utalii. Tafuta cha kwako. Kwani wewe wanaume si wapo wengi, wamejaa top, tena walishushwa kwa majina, unachagua unayemtaka wewe, awe Juma awe Abdul. Wanaume wamejaa wengi mpaka ukachukue mume wa mtu. Mambo vipi mtazamaji, hii hapa ni Lokoma TV. Nikukumbushe tu kwamba usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kupata mambo mengi sana ambayo yanajili yanaendelea kwa ajili ya update zote ambazo zinaendelea. Hii hapa ni shombo ya koko, lakini ndani yake pia wanalitwanga na lichekecha na lipepeta vile vile. Kwenye pepeta leo nataka nikazungumze na baadhi ya wezi wa waume za watu. Jamani, msojua kutafuta vya kwenu. Ukiona vinang'aa ujue vimeundwa. Ukiona vya masizi uvitaki, basi jua kuvisugua ndugu yangu, ili na wewe upate cha kwako ambacho kinametameta. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, jeshi bao Kongo, fuli mfuli roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo, kipenda niite ndimu ya unga, maana nimechachuka, nimegwaduka hatari, niko kama sani ya udongo, napasuka na moyo yangu, nazeeka na moyo yangu, sina pupa, mchezo wangu kama wa draft, alafu bado kidogo tu niingie kingi. Kama ilivyo ada yangu, alani wasalani kwenye shombo ya koko huwa napiga story nyingi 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 sana. Kwanza kabisa nitaanza na story ya Diamondplatnumz kumshirikisha Chidi Benz kwenye hiyo ngoma yao mpya ambayo imetoka audio, lakini pia WOLPER naye na mambo yake, Kajala naye jamani, dada na tamaa yule, sijui ndo dada sijui ndo mama, hatari tupu. Mambo ni mengi sana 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 sana. Kwanza kabisa tukianza na Diamondplatnumz kumshirikisha Chidi Benz kwenye ngoma yao mpya, ni jambo zuri sana kabisa, tena inabidi apewe maua yake jamani, kwa sababu tunaona wasanii wengi sasa hivi ambao wapo kwenye huu muziki wamekazana na mapiano sijui manini nini, wanashirikisha watu wengine wa nje, lakini wanasahau kwamba Bongo pia kuna wasanii ambao walikuwepo wakafanya vizuri zaidi, especially kwa upande wa Chidi Benz. Yeye amepitia mambo mengi sana, madawa ya kulevya hivi vile, akapoteza mpaka nuru, lakini sasa hivi Mungu mwema amerudi tena, ana muonekano. Maana mara kwanza alikonda, yani alikuwa mwembamba kama vile reli ya Tazara, lakini Mungu yupo upande wake, anafanya vizuri tena, anaanza kujitafuta tafuta, lakini si muda mrefu atajipata. Chidi
Ndana kila njia haitoshi kupita, ghafla unaitika wakati hujaitwa. Mawazo yanafanyaga saba kuwa sita. Serikali serikali, siri za maisha, vile lugha yupo na mpima lina mita.
Benz ni mtu ambaye alifanya ngoma nyingi Dar es Salaam Stand Up, mashallah, ambayo alimshirikisha Mzee Yusufu kwa kipindi kile. Inabidi wasanii wengine pia wajifunze kupitia yeye. Si lazima ili kitu kiende basi ufanye na wasanii wa kizazi kipya, mara umemchukua yani superstar mwenzio. Kuna wale wa zamani ambao walifanya vizuri, tena ni vizuri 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 mno, mpaka sasa hivi bado wapo wanaendelea kupambana, kama kina Domokaya na Mandojo. Ni watu ambao walifanya vizuri kipindi kile. Akatokea hata msanii mwingine akisema anawapushi, si jambo baya, ni zuri, kwa sababu unakuwa mziki wanaosikiliza sio kwamba tu watu wa vizazi kipya, hapana. Yani sio vijana wa sasa hivi, hata wapo watu wa zamani ambao unaweza ukamchukua msanii mmoja wa zamani ukamshirikisha ukamvutia, hata kama alikuwa kupendi, atakupenda tu kwa sababu yeye alikuwa labda ni fans wa Chidi Benz au alikuwa ni shabiki wa Sister P. Kwa hiyo yani kile kitu kinamfanya avutiwe na mziki ambao umeufanya. Yani collaboration yako itakutengenezea watu wengine wapya. Hata kama kuna mtu alikuwa anakuchukia atakupenda. Maana siku hizi kuna utimu mwingi, mara timu Konde, mara sijui timu Kiba, mara sijui timu nani, ile kidogo inakusogeza na watu wengine wa karibu. Tumpe maua yake, tumwambie pia hongera kwa kumshirikisha Chidi Benz. Ametambua thamani yake akiwa kama mwanamuziki mkongwe, ni jambo zuri sana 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 sana. Ukiachana na Diamond na Chidi Benz bwana, kuna clip ilikuwa imetembea sana mitandaoni ikimuonyesha Kajala akizungumzia maswaibu ambayo aliyapitia. Ikumbukwe kwamba kuna kipindi Kajala alishawahi kwenda kusota jela kutokana na kesi za hapa na pale ambazo zikampelekea yeye kuondoka kwenye kifungo kutumikia kama miaka kadhaa hivi. Na katika situation ile mtu ambaye alimsave alikuwaga ni Wema Sepetu. Yes, ndio maana unaona mpaka saizi ni mabesti kupitiliza, kwa sababu ni mtu ambaye alimsave kwenye matatizo. Na siku zote tunaambiwa rafiki wa kweli anaonekana kwenye shida. Maana mtu unaweza kuwa na marafiki hata 200 ukiwa na raha tu, lakini inapokuja kukuta jambo, inapokuja kukuta shida, kila mtu hayupo, anakukimbia. Yaani inawezekana shida yako isiwe ya hela, kitu chochote kile, lakini mtu atajiweka tu mbali na wewe. Utampigia simu, ndio kasema unampigia hajui una matatizo gani. Ukishamwambia matatizo yako, ngoja kwanza nitakupigia, nipo kwenye makelele, sijui vile vile, anakucrush. Yeye Kajala bwana, hizi issue hata sasa hivi kuna issue ilikuwa inaendelea kwamba kuhusiana na gari alopewa na Konde Boy. Jamani, Mama yetu gari alikuwa anaipenda tangu zamani. Kuna kitu cha kujifunza kwa mabinti. Unajua mtu anapokuwa anatoa story yake ambayo aliikosea, wewe ambaye unaisikiliza inabidi ujifunze kutoka kwake. Especially pia kwa mwanae Paula, kwa sababu siku zote vya kurithi vinazidi mwenzangu. Mama yake alikutana na mtu hata hawajafahamiana vizuri kwenye mahusiano siku tatu, yani hata wiki mbili hazijafika, wakaoana kwa ajili ya gari. Ndio kilichomponza ile gari. Mtu yaani kaona tu huyu ana hela. Hutaki kujua mtu anafanya kazi gani, hutaki kujua mtu anafanya nini. Kuna cha kujifunza kwa baadhi ya wasichana na mtu yoyote, sio wasichana, maana mpaka siku hizi wanaume pia wamekuwa wana tamaa. Utakuta mwanamume anaingia kwenye tamaa kwa ajili ya gari au atakufanikiwa kwa haraka. Ndio vile hata siku hizi yani wanaume wamekuwa wachache. Wengi unaona kama wanaume, lakini ndani yake kuna mapungufu, si bure. Kwa kuna kitu cha kujifunza kupitia story ya Kajala kwa ambaye aliiona. Yani inabidi wewe mwenyewe tu jitafakari. Unapokutana na mtu jamani, lazima ujue. Ndio maana unaambiwa kwenye mahusiano tu inabidi watu mkae hata miaka 6 huko ndo mje kuoana. Lakini mtu kurupu kurupu papa tayari gari likamponza akaenda jela. Kitu cha kwanza kimemkuta, hakujifunza. Mara ya pili tena sasa hivi anatukanwa, anadhalilika mitandaoni kwa ajili ya hilo hilo gari. Yaani kila anapozalilika, anadhalilishwa kutokana na magari. Kwani mtu ukipanda pikipiki ukatembea na miguu kuna shida gani? Mtu akikudisi amekukubali. Ukiona mtu anakusema sema vibaya, sijui anakuona wewe vipi, ishi maisha yako wewe mwenyewe. Usijiingize kwenye vitu ambavyo havifai kwa ajili ya tamaa, ili mradi wewe uonekane machno, uonekane wewe mshunu, uonekane wewe ndo wewe. Hilo jambo si zuri, halipendezi. Kabla sijaenda mbele nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kwa mmoja kati ya sisi. Naomba niende kwenye story ya WOLPER. Dada yetu WOLPER bwana. Kuna issue inaendelea kati ya Madam Maimartha JESSE pamoja na WOLPER kutokana na kumzushia kwamba anatembea na Kusa. Na Kusa ukizingatia ni shemeji yake na WOLPER, kwa sababu Aunt Ezekiel na WOLPER ni marafiki wakubwa sana. Baada ya hiyo issue kutokea, WOLPER akatoa bonge la mkwara. Yaani kapiga bonge moja la biti kiasi kwamba yani wewe mwingine wa pembeni unashtuka. Mimi naomba niseme tu alichokiandika. WOLPER kwenye page yake akaandika hivi: wewe Mai, funga na kufungua, futa utumbo wako kwenye akaunti yako. Mimi sikuchambi wala sikutukani, mtu mzima nikapata radhi bule, mizimu ya Kichaga ikasimama, maana wewe naye pia ni Mchaga. Maana kuna hii mtu kikitokea kitu, wasanii especially hawa mastaa wa kike watataka wachambane mitandaoni, watoleane maneno, sijui wafanye hivi, wafanye vile, wafanye vile. Hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba mimi nakufata na kutwanga, yani nakupiga kweli kweli kama nimekuzaa, na hivi nina hasira na stress usizozijua, yani nakuchapa kama kitenesi. Mie stori za kusutana sina mwenzio, waulize wanaojidaigi kuniingilia mambo yangu, nimewachapa na tumemalizana gizani. Sema su kisheti wewe, utaumia, hujui nina nini na kifesi mbele yangu, kaa mbali na mimi. Kingine nikose mabwana wote nikamfate Kusa ambaye nilikuwa namuita shemeji yangu, uliza stori zangu, sina skendo ya huyo mpuuzi. Au nataka tuseme serikalini kwamba unachafua wenzako kisa bwana wako polisi, nitakubutua utoamini. Maneno mengine makali siwezi kuyazungumza. Akamwambia koma, na ole wenu upuuzi muendelee kuongea, na ole wenu muendelee kuongea upuuzi, wewe na wenzio tutaonana wabaya. Kama wamekutoa chambo nitakupa show ya Kichaga. Yaani sitokubali yoyote kuumiza wazazi wangu na kuuliza maswali ya kipuuzi na wazazi, tutagawana majengo ya serikali, nipo tayari. Muona mambo hayo? Dada akaandika kwa hasira. Inaonekana wakati ana type, yani alitype kwa makasiriko. Lakini jamani, hata kama mtu unafanya umbea sawa, toa umbea ambao hauwezi kumuumiza mwingine kuliko kuzusha zusha vitu. Maana inawezekana Maimartha yeye ana wenzake yupo nao. Kwa hiyo amemtoa kama chambo akalizungumza akijua nini, kwa vile WOLPER anakaga kimya mara nyingi, ishuisha hapendi kuongea, sio mtu wa makiki makiki. Utakuja mtu upigwe mpaka uvurugwe. Yaani utakung'utwa mpaka uchanganyikiwe kwa ajili ya kuzusha zusha vitu. WOLPER yeye ameshasema hawezi kutembea na mtu kama Kusa kwa sababu ni shemeji yake, anajiheshimu. Kwa sababu tunaona mastaa wengi wala hawajali. Huyu atatembea na huyu, wataachana, kesho atamchukua yule atatembea naye, wataachana, na wakikutana wanatizamana usoni na story wanazipiga. Lakini mnapokuja kutoa umbea, mnapofikisha ujumbe, mnaangalia kidogo, yani unajaribu kubalance kwenye mizani, usiweke kilo mpaka ikazidi ukaongezea na serusi kwa juu. Toa kilo kama ilivyo. Kuna kitu mtu unaweza ukamwongelea mpaka yeye mwenyewe asishtuke. Kwa sababu gani? Kuna wengine wana familia zao wanaheshimika sana.
Na mtu unayemwongelea hivyo ana ndoa yake. Dada Maimartha jamani, punguza. Mtu ana ndoa yake, ana familia yake, uweza kumharibia mwenzako ugali wake inahusu. Unaambiwa siku zote, kisomo kisichokuhusu ukikaribia chotezo udi utakupalia. Ndo kama hivyo ndugu yangu, atakuja yakupalie upigwe, maana yeye kashasema kutukanana hawezi, kuchambana hawezi. Mshazoea mtu kama hivyo, unamwandikia, unategemea atakuja mtandaoni kwa mtaanza kuchambana, mtumiane waraka kama vile usia wa Mwalimu Nyerere. Si jambo zuri jamani, unapunguza tu kidogo, watu wanaweka mchele, unaongea kwa step, usiongee mpaka ukayamaliza, unaacha na akiba ya maneno. Na hiyo ndio ilikuwa issue ya WOLPER pamoja na Maimartha Jesse. Yes, WOLPER anaonekana ni mtu ambaye amekasirika sana na ana hasira zake, na Wachaga ndugu yangu wana nguvu. Wewe kama ushazoea kila siku unakunywa urojo huko ujua mchele, mwenzako kashiba dona lake, kalikunguta na mboga yake ya majani, akitokapo nginja nginja, anakuvuruga na kusambaratisha kama vile bahari ya Shamu na fimbo ya Musa. Kwa kidogo unaacha, una balance. Watu wa mjini wanakuambia ni unajipa mwenyewe kadi tatu, unakaa kwa kutulia. Alana Salari, naomba niende kwenye pepeta kama ilivyo ada yangu, huwa nalitwanga, nalichekecha kisha nalipepeta vile vile kama nilivyowaambia. Kwenye pepeta leo nataka nikaseme na baadhi ya wanawake jamani, mnaojua kuiba waume za watu. Tafuta wa kwako. Maana kuna mtu mwingine utasikia, oh, kama unaweza mtie kamba umzuie. Huyo hatiwi kamba, hafungwi minyororo, lakini utamuacha. Ndio maana sasa hivi imefika store mpaka watu wanarogana jamani, mume anauma asikwambie mtu. Mtu nimetoka naye mbali huko, tumeparanganyuka, tumevuka mito, milima, mabonde, hujui tumetokea maisha gani. Leo hii unakuja kuniona nipo naye tuna maisha yetu, wewe unakuja kuingilia kati. Mimi mwenyewe lazima nikuvuruge, sikufichi. Mtu unavyomfanyia mwenzako kitu pia tambua na wewe itakuja kirudia. Alafu sasa bora huyo mume awe yeye ndo amekufuata. Yaani wewe unajitongozesha bila haya bila aibu. Watu tumeumbwa na soni, lakini wewe mwenzangu soni huna. Unaenda kujitongozesha kwa mwanaume. Yaani mimi nakwambia ukiwa na mimi huyo mkeo utamsahau. Huyo mkeo sijui nini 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 nini. Punguzeni kujibebisha. Kwanza wewe mwenyewe tu ujishtukii ukiwa unatembea na wanaume za watu, wanakutumia, wanakufubaza, utachakaa wewe kama vile ukuta jiko.